Haya maswali niliyasema mimi, na mimi ndo nilitoa majawabu haya ya maswali haya, na mimi ndo nimeuliza nikasema kwa Suleiman tunatakiwa tumuamini, sio kumfuata, na nikatoa ushahidi wa aya. Sasa ili kuonekana kwamba mimi sijui, sasa akatafutwa huyu bwana kuulizwa.
Hapo kwanza yupo mhadhiri mmoja, mhadhiri mwenzenu ambaye yeye nimemnukuu akisema kwamba kuna mambo mawili kayasema. Sitaki kumtaja kwa jina, lakini anaweza akawa hakajifahamu.
Na naomba simtaje. Na
Akasema kwamba watu wanasema wana majini, lakini still wanakuwa na mabodyguard ambao wanaonekana binadamu. Kwa nini wasitumie majini kuwa mabodyguard? Swali la kwanza. Swali la pili akasema eti anatuletea mada za Nabii Suleiman na pete. Je, sisi tumekuja hapa kumfata Suleiman au tumekuja kumwamini? Sasa nataka nifahamu huyu Nabii Suleiman tunamwamini ndio, haturuhusi kumfata, sijafahamu. Sasa wewe ndio utatakiwa utuambie kuna tofauti kati ya kuamini na kufata.
Tunatakiwa tumuamini Suleiman na wala sio kumfuata. Swali la kwanza, kama kweli unaweza kuwamiliki majini, kwa nini mabodyguard wako wasiwe wa kijini ukaweka mabodyguard wa kibinadamu? Aliulizwa hili swali huyu bwana. Huyu bwana katika majibu alinichekesha sana.
ashai kuulizwa nadhani na wale ni channel moja hivi nakumbuka wakati narekodiwa nilikuwepo, nilikuwa nasikia. Aliulizwa, mbona wewe kama una uwezo wa kumiliki majini, vipi una mabodyguard binadamu, alafu kwa nini usiweke majini? Lakini majibu aliyajibu mwenyewe. Hili jibu ashajibu mwenyewe Dr. Sule kwamba wale ambao mabodyguard wa binadamu wanaonekana wao ni kwa ajili ya kuwalinda, kunilinda na wale wanaoonekana.
Bina wanaonekana.
Watakaokuja kwa asili watakumbana na nani? Mabodyguard wa asili. Mimi nadhani jibu hili alishalitoa mwenyewe. Labda sasa watu waseme kwamba mbona sisi labda wahitaji kuwaona hao. Lakini kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe kwamba majini wenyewe kwa Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi wao wanakuoneni ila nyinyi hamuwaoni.
Hamuoni.
Lakini kitu kingine ambacho mimi ninachohisi, zipo hadithi pia zimethibitisha kwa
Cha kwanza alisema dokta hajawahi kusema anamiliki majini. Alichokisema anawatuma majini.
anamiliki majini. Ile kauli ya kusema anamiliki haipo.
Hai.
Ila wasemaji wanamchomekea haya maneno kwamba anamiliki. Yeye anasema mimi nina uwezo wa kumtuma. Hakusema anamiliki.
Dokta anasema hakuwahi kusema anamiliki majini. Alichosema anawatuma majini. Kisha akajisahau.
Kama hii nishai kuona video moja doctor ishai kujibu. Ashai kuulizwa nadhani na wale ni channel moja hivi nakumbuka wakati narekodiwa nilikuwepo, nilikuwa nasikia. Aliulizwa, mbona wewe kama una uwezo wa kumiliki majini, vipi una mabodyguard binadamu, alafu kwa nini usiweke majini? Lakini majibu aliyajibu mwenyewe. Hili jibu ashajibu mwenyewe Dr. Sule.
Akasema swali hili huyu bwana alishawahi kujibu. Aliulizwa na kituo fulani cha televisheni. Aliulizwa kwa nini wewe unao uwezo wa kumiliki majini lakini mbona mabodigadi wako ni wanadamu? Aliulizwa na Sule akajibu. Yule bwana akajibu kwa maelezo yake. Huyu bwana majibu yake yakawa hivi:
Lakini majibu aliyajibu mwenyewe. Hili jibu ashajibu mwenyewe Dr. Sule kwamba wale ambao mabodyguard wa binadamu wanaonekana wao ni kwa ajili ya kuwalinda, kunilinda na wale wanaoonekana.
Bina wanaonekana.
Watakaokuja kwa asili watakumbana na nani? Mabodyguard wa asili. Mimi nadhani jibu hili alishalitoa mwenyewe.
umesema hajawahi kusema anamiliki, lakini hapa unakubali kaulizwa kwamba anavyomiliki majini na akatoa jawabu. Usijisahau blaza, unachozungumza. Unataka kutetea jambo huna elimu nalo, unataka kutetea jambo ambalo huliwezi, unataka kutetea jambo ambalo hujalisomea. Siku zote unapotetea kitu ambacho hujakiweza, siku zote unapotetea kitu cha uongo, utakwenda kuadhirika. Huku unasema hajawahi kusema kumiliki, lakini unasema katika kituo kimoja aliulizwa kumiliki akajibu. Inaonyesha kwamba wewe ndo hukuelewa.
Mwenzio anasema alimiliki, na ndio maana kwenye kituo alipoulizwa akasema maneno hayo na majawabu yake akatoa. Lakini tujifunze kitu. Unaposema unao uwezo wa kuwatuma, manake ni watumwa wako. Ukisikia mtumwa wako, manake unammiliki. Utamtumaje bila kummiliki? Ili ni kosa ambalo ndugu yangu hajui kile anachokisema. Lakini cha kushangaza akaja akatoa majawabu,
Kwamba Mtume SAW anasema kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na karini wake. Tena kuna baadhi ya hadithi zinaonyesha karini wapo aina mbili. Kuna karini katika majini na karini katika malaika. Na Mtume SAW aliulizwa, na wewe unaye? Akasema mimi ninaye, lakini Mwenyezi Mungu amesilimisha, haniamrishi ila aliyokuwa mema. Kwa hiyo kama unasema bodyguard, hata yeye aliyeuliza naye bodyguard anaye jini. Si karini. Kama anakataa hana bodyguard aliyekuwa naye wasiri, akatae hadithi ya Mtume.
Asema.
Unaona sasa mimi ninachowarudisha narudisha kule tena kwa. Sasa wale wanaokataa kwamba kuhusu bodyguard, yeye mwenyewe anaye.
akasema majini mabodyguard wapo, na akasema hata sisi, hata mimi niliyesema na bodyguard wangu wa kijini. Yakantolea hadithi ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayosema kwamba kila mwanadamu anapozaliwa ana karinu wake, karin akamtaja. Kwa hiyo mwanadamu anapozaliwa ana karin. Kwa hiyo akasema hata huyo aliyeliuliza bodyguard wa kijini anaye ambaye ndiye karinu wake. Hata Mtume Muhammad alikuwa naye. Baada ya kuwa naye Bwana Mtume akamsilimisha. Jamani, angalieni vichekesho hivi. Karin ndiyo bodyguard? Elimu ya dini imefikia huko, karin ni bodyguard kweli hii jamani, elimu? Sasa wewe unawaambia wenzio,
Mbugira mbugira hao walioibuka. Sikusudia hao mbugira mbugira. Kuna mbugira mbugira ambao hawa wanamkanyaga she nani Dr. Sule. Si kwa sababu labda wana elimu, si kwa sababu wanamkosoa kwamba alichoongea amekosea, na inawezekana wanahisi wamekosea kulingana na uchache wa elimu.
sasa wewe unawaambia wenzio hawana elimu, eti mbugila mbugila. Unaposikia karin ni shetani ambaye ana mipango ya kukupoteza, huyo ndiyo karin. Kwa hiyo unaposema Sule ana bodyguard karin, kumbe unatuambia umma kwa mafundisho ya Mtume karinu ni shetani anayepoteza watu, unawathibitishia watu kumbe bodyguard wa Sule ni karinu ambaye anafanya kazi ya kumpoteza, na ndo maana anaongea vitu visivyoeleweka katika dini. Alhamdulillah, umemchapa vizuri sana Sule leo.
Kwamba Mtume SAW anasema kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na karini wake. Tena kuna baadhi ya hadithi zinaonyesha karini wapo aina mbili. Kuna karini katika majini na karini katika malaika. Na Mtume SAW aliulizwa, na wewe unaye? Akasema mimi ninaye, lakini Mwenyezi Mungu amesilimisha, haniamrishi ila aliyokuwa mema. Kwa hiyo kama unasema bodyguard,
Na wewe hujui karin ni shetani ambaye kila mwanadamu anaye kwa ajili ya kumpoteza, lakini ukasema kuna karini wa kijini na kuna karini wa malaika. Alhamdulillah, ukatoa 13 aya ya 11 Qur'ani, ukatoa 13 aya ya 11 katika kitabu cha Qur'ani.
Sura ya 13 aya ya 11. 3:11 Qur'ani sema lahu muaqibatu min baini yadayhi min khalfihi nasema yahfadhunahu min amri llahi inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema nasema kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake. Sasa hii aya hii kwamba kwanza sisi tuna kundi la malaika ambao linadhibiti yale tunayoyafanya mbele, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Ukianza tuna mabodyguard ambao wanadhibiti mambo yetu kwa amri ya Mwenyezi Mungu ambao pia hawaonekani. Hao ni katika malaika.
Na mimi nataka niisome kama ulivyoisoma wewe 13:11 Surati Ra'd ni hii hapa, na mimi naomba niisome Kama ulivyoisoma wewe, na mimi niwathibitishie watu kwamba ulichokuwa unasema wewe hukijui. Aya 11 inasema hivi: kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake linamlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu habadili yaliyo kwa watu mpaka wabadili yaliyomo nafsi zao. Hii umeitoa wewe blaza. Katika 13:11 unadhihirisha Mungu kamwekea kila mwanadamu malaika wa kumlinda. Hatuzungumzii malaika, mada yetu majini, sio malaika. Tunakubali Mungu kampa mwanadamu malaika wa kumlinda mbele, nyuma, kushoto, kulia, yupo. Alhamdulillah. Unamwambia Sule sasa, bwana we, mashetani hawalindi. Huyo karini uliyekuwa naye kazi yake kupoteza, wanaolinda ni mabodigadi. Wewe unajua umemfundisha Sule vizuri sana, kama utakuwa unaelewa kwamba Sule aachane na mabodigadi wa kishetani. Kumbe huyo karini sio bodyguard, ni wa kukupoteza, ila wanaolinda ni malaika. Haya umetoa mwenyewe, lakini huijui shehe wangu. Haya unaisoma mwenyewe, unajua unamtetea mtu, kumbe ndo kwanza unamkandamiza. Kwa mujibu wa Mbogo anatuambia Mungu kaleta malaika kulinda, ndio anamlinda mwanadamu malaika. Aliyemtaja karini kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume ni shetani wa kupoteza. Sasa unasema na huyo mwenyewe ana bodyguard. Imefika elimu yako imekuwa kiwango kidogo namna hiyo, hata hujui karini ni nani kweli. Alafu unakaa katika membari, unataka watu wakusaidie, unataka watu kumtetea mtu. Mimi nitakufundisha nukta mpaka nukta, utaelewa. Karin sio bodyguard. Karin ni shetani ambaye umewekewa kwa ajili ya kukupoteza, na ndio maana mtume wake alimsilimisha. Karin ni shetani ambaye umepewa mtihani, anakutia misukosuko kutazama kutii kwako. Karini ndugu yangu sio bodyguard. Utakuwa umenielewa vizuri.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka kwanza kieleweke. Katika hizo pete ama mavazi ya namna hiyo ya vitu hivyo vya thamani, Mtume SAW alitoa masharti kwamba mwanaume asivae dhahabu. Kwanza nataka watu waelewe hapa. Kwa nini Mtume SAW alikataza wanaume wasivae dhahabu?
Wanaume.
Kwa nini? Lakini tukaruhusiwa tuvae fedha, kama ni pete uvae ya fedha. Unaona? Sasa hapa kuna sababu za msingi. Kuna wale watu wanasema pete haiwezi kutoa nguvu, haina mvuto. Kuna watu wamepinga hilo kweli. Lakini mimi nataka wajue jambo moja. Sasa mwenyewe aliye, kwa sababu teknolojia zinakuwa, yeye mwenyewe anasema pete yangu ina mvuto. Na kama sasa huamini, si uje ushuhudie, njoo ofisini kwake umeone alivyokuwa bize, afu jifananishe na wewe ubize wako na ubize wa Dr. Sule, ndio utagundua ina mvuto haina. Yaani kuna vitu vingine sio lazima uvitolee dalili. Kwa sababu kama ni dalili, hata hii kofia haina dalili.
Ndio.
Kama kuna shehe yote anaweza ikatolea dalili swahaba gani alivaa kofia hii kama hii, au wanazovaa wao, au Mtume sawa sawa shehe kuvaa hii, haina dalili.
Okay.
Na kama waleta hata hadithi iliyo dhaifu pia wanaweza katuletea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inawezekana havina dalili na mtu akawa anavaa na ina manufaa.
Mpya hiyo.
Inaweza kama mimi navaa kwa ajili ya kujilinda hii. Sasa unaweza ukajiuliza najilinda inanilinda nani? Sengine jua au nini? Mtu anaweza akavaa miwani kwa ajili ya kujikinga.
Lakini cha pili akazungumza kwamba kuhusiana na pete. Kuhusiana na pete, hapa alijibu vizuri sana huyu bwana. Alisema pete hizi zinatengenezwa nyingine za dhahabu, unaona, nyingine akasema za pesa, nyingine za silver, na yeye akakubali akasema pete inayo mvuto. Akasema pete ya huyo ndugu yake anayemtetea inayo mvuto, na kama huamini nenda ofisini kwake ukaone pete yake ilivyokuwa na mvuto, namna inavyofanya kazi, anavyokuwa bize. Maneno ya kufuru sana haya. Lakini akasema yeye hana dalili, maskini ya Mungu, katika hilo. Na ushahidi wake aliotoa, akavua kofia yake akasema hii kofia haina dalili, lakini navaa, na hizi pete hizi haina dalili, lakini ina mvuto. Sasa si tukujibu nini?
Kama mwenyewe unathibitisha kwamba kumbe hiyo pete haina dalili ila ina mvuto, ndo tunakwambia kama haina dalili ikaleta huo mvuto, basi sio katika dini ya Uislamu, katika mafundisho yetu ya Uislamu, kwa sababu sisi mafundisho yetu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chetu ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana Mtume akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu zote, mnachokifanya ibada zenu zitazame kwangu. Lakini nashindwa kukuambia chochote kwa sababu ulishasema sio vitu vyote vyenye dalili, kwamba iko pete ya huyo bwana mkubwa haina dalili ila ina mvuto. Ndio tunakwambia huo mvuto uliokuwa nao, hiyo pete unayosema bwana mkubwa ni mvuto wa kishirikina ambao wanatumiwa na majini wa kishirikina ili kumletea mvuto, kwa sababu mwenyewe umetuambia hakuna dalili katika Qur'ani, hakuna dalili katika Sunna, hakuna dalili katika Uislamu. Mashaallah, umemfundisha dokta vizuri sana, umemfundisha. Kumbe dokta anafanya kitu hakina dalili, dokta anavaa kitu hakina dalili, ila sisi dalili ya kuvaa pete tunayo aliyotufundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Ila unasema ile pete ya dokta ya mvuto haina dalili kama kofia yako isivyokuwa na dalili, ila sisi Mtume kavaa na sisi tunavaa kwa sababu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alivaa, si dalili tunayo. Tunavaa pete hizi kwa sababu Mtume kafanya kitendo cha kuvaa, na tena pete ya Mtume umesema mwenyewe ilikuwa na muhuri, inafanya kazi ya muhuri. Sasa wapi pete ya Mtume ilileta riski? Wapi pete ya Mtume ikaleta mvuto? Wapi pete ya Mtume ikaondoa sijui nini? Wapi pete ya Mtume ikafanya moja mbili tatu? Dalili hiyo unayo Sheikh? Hakuna. Kwa hiyo hiyo pete unayosema inayoleta mvuto sio katika dalili ya Uislamu, hajafundisha Bwana Mtume Muhammad wala Qur'ani haijasema. Mafundisho hayo yanatosha ukayabeba ukamuonyesha huyo ndugu yako. Asante sana, umetusaidia pakubwa, kumbe hayana dalili. Lakini swali la pili akaulizwa huyu bwana, ni kweli je, Suleiman tunatakiwa tumuamini tusimfuate? Akastuka kidogo, manake ile gumu. Ukisema tunamfuata Suleiman, mtume kaja kufanya nini? Kwa hiyo akasema ile pete ya mtume yeye sio wa kwanza kuvaa, hata Suleiman alivaa pete. Jamani, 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 mbona elimu ndogo hizi jamani? Sisi hatupo katika utawala wa Suleiman. Sisi tupo katika utawala wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo utawala wake. Na Mtume akatuambia katika Qur'an, fa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, mnapozozana katika kitu kirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukakimbia ili swali, ukaona kwa sababu hiki kibano, na we unajua katika nafsi yako sisi hatumfati Suleimani, sisi tunamfata aliyeletwa kwetu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, aliletwa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mungu akasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mna kiigizo kizuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume akashindilia msumari akasema khudhu anni manasikakum, ibada zenu zote zichukueni kutoka kwangu mimi. Hakuna kitu kama hiko cha kumfuata Suleiman. Sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini swali ukapinda pinda, ukakimbia kidogo, ukarudi kwenye pete, pete sijui zina dhahabu, ukasema ndio maana duniani tumekatazwa wanaume kuvaa dhahabu, kwa sababu tukivaa dhahabu mili yetu italegea legea, unaona? Na ukasema tuvae pesa, tuvae silver, tuvae fedha, kwa sababu zile tunakuwa wagumu wagumu. Yani hata ulichokizungumza sikijui. Haya, dhahabu miguu tunalegea legea dhahabu, sawa. Wanawake ndio maana wanavaa wanalegea legea, na huko peponi si tutatumia dhahabu. Kwa hiyo Waislamu peponi wanaume tutakuwa legevu legevu, sio? Embu acha bwana, soma dini bwana, acha kutetea vitu visivyoeleweka. Jibu swali lake huyo bwana anakuuliza, Suleiman tumfuate au tumwamini? Ni kweli Suleiman tumfuate au tumwamini? Jibu hilo swali.
Hujajibu, unakimbilia kwenye pete. Lakini ninakufundisha vizuri, na hii ni part 1. Kuna vitu vingi vya kijinga umevizungumza, na mimi nitakuja kugusa kimoja mpaka kimoja mpaka tunamalizana na wewe. Leo chukua hilo inshallah, kesho usikose part 2. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.